Nairobi ndio tunajua uchungu wa vita na pia tunajua utamu wa amani. Wakati ambapo pamekuwa na maandamano na vita Kenya yetu, starting from 2007 tukija 2013 na 2017, sisi watu wa Nairobi ndo tumeumia zaidi. Lakini raundi hii tumechanuka, raundi hii tumeona mwangaza. Tumejua hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkalenjin, that kuwa jirani yako ni ndugu yako. Wakati huu tumesema hakuna kiongozi atatutumia vibaya Nairobi. Vijana wetu hawatatumiwa kutupa mawe, vijana wetu hawatatumiwa kupigana. Na Apostle ametuambia hiyo sio tu viongozi, it is demonic that you start a fight with your neighbor who you've lived with for years, na uanze kumwona huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Masai. Hiyo tumekemea na ishindwe kwa jina la Yesu. We will stay united and we will stay peaceful. Wacha nimkaribishe His Excellency Musalia Mudavadi pia awasalimie. Najua atakuwa anasafiri kwenda kupiga kura Vihiga, lakini tumesema watu wa Nairobi msitoke, tuache tu wale wanaenda ushago wenye wanapiga kura huko, tukae hapa, kutakuwa na amani Nairobi. So watu wa ushago kama Ichung'wah, nyinyi tuwakubali msafiri, lakini wa Nairobi tubaki Nairobi County. Your Excellency, we are not ashamed of the gospel of Christ, isn't it? Na sisi tunaongozwa na Evangelist William Ruto. Amesema huyu evangelist amesema baada ya miaka 10 kama rais anapanga sasa kuenda kueneza injili na atakuwa anahubiri. He is also not ashamed of God's word, because we must protect God's word and the ministry of Christ. Apostle amesema the ministry has been under attack. Kuna wale walisema msitoe pesa kwa kanisa. Kuna wale walisema makanisa ndogo ifungwe. Na pahali amesoma Matthew inasema where two or three are gathered in his name, God is there. So kanisa ndogo ni gani jameni? Kuna kanisa ndogo kweli? Kuna wale juzi wamesema tena ati Ukristo ama Christianity, dini yetu ilipewa upeo mbele na wakoloni, colonialists, na hiyo ni kasumba inafaa imalizwe. Did the church hear that? Mimi nawaambia akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Sisi tumesema Nairobi na Kenya mzima kanisa itainuliwa na neno la Bwana litainuliwa na injili itaendelea.